Shida ni pesa.
Kila kitu anasema yeye ndiye anajua, sina kisomo, sijui vitu yoyote. Sasa akaamua yeye ndiye
Why do you marry a lady if you love her and always brush her weaknesses in her face, like her education standard?
I don't brush it in her face. It's called, what do you call it? Inferiority complex. She already does not believe in herself.
No. If she had any inferior element of whatsoever kind, I don't think she would even try to march against you.
Ni kujiamini, ajiamini.
Hapana, hata yeye ni mubaya sana.
Amejiamini mpaka akasimama against you.
Nilimuokota kutoka kwa matatu huyu,
Ungemrudisha kwa hiyo matatu.
nikamuweka. Sasa amepata pesa, amebadilika.
Wow.
Surely.
Si nikupeleka kwa kibota kukupatia kazi, sasa ni nini?
Does she sleep hungry?
Ukashindwa kufanya kazi kwa
Does she sleep on the streets?
No.
matatu.
She's talking to you. You said that she has a inferiority complex. Now she's telling you who built the other.
Si ulishindwa kazi, ulikuwa unakaa aje? Si ulikuwa umechakaa. Mchafu mchafu, nimekutengeneza sasa umebadilika juu ya shilingi moja.
Sasa tumeweza kutukanana tena.
Na pengine nakukumbusha tu.
Hiyo pesa ikusaidii.
Haki?
See your life.
Your Honor, I still don't think
No,
I know musacha boss.
it is
I'm still on this part of you doing unfair things to your flock, confusing them in their desperation. You call them to your office, and rumors has it that you are misbehaving in those offices.
Keyword, rumors. There's no fact in anything.
Oh, no. For me, I call it rumors, allegations. It's your wife who talks about it. And,
Which they have no basis. She has no nothing. As in, there's nothing that is going on.
Lakini Honorable Judge, maybe ina depend na venye information inamfikia. Unajua kuna watu wanaongezanga chumvi.
Thank you.
There's a day nilitoka nyumbani naambiwa nyumba yako inachomeka, kufika kumbe mtu anavuta sigara. So you see, ina depend na venye information inafikia mtu.
oh, Bwana Bailey.
Hapana, ni ukweli.
Have you ever ushaipata yeye akifanya kitu mbaya?
Oh, wait, wait, Bwana Bailey, sasa.
Hata wasichana wa Praise and Worship.
Order, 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 order. Lazima serikali atuambie kitu amesema hapa. Serikali,
Yes, Honorable Judge.
mtu alikuwa avutia sigara kwako na huko.
Hey, sigara, ati sasa sigara. Mimi nimetoka nimerudi mbio ati inachomeka. Kufika ni sigara. Ndio alikuwa anaifuta.
Kwani unaishi na watu gani wewe? Serikali, kwani unaishi wapi wewe? Hmm?
Kwambia nakaa kwa imani.
Haya. Yes, Madam Grace, what did you wish to tell us?
Wakati hakuwa na pesa nilikuwa nauza mtumba hapa Kawangware kwa soko. Nilikuwa analeta pesa anachukua yote. Anaenda na huko kwa kanisa. Hapa watu wa Praise and Worship, si eti wana Praise and Worship, wana Praise and Worship wakianguka wakianguka wakiingia kwa room, wakifanya wenye wanataka wanarudi. Wana praise, wana praise, wana praise wakianguka.
Ushawahi nipata na hata mmoja?
Oh, order, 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 order.
Ushawahi nipata na mmoja?
Order, order, order. Did I get that right?
Hata mimi nimeipata.
Praise and worship wanaanguka wakienda kwa ofisi wakirudi.
Wana praise wakianguka wakikokotana wakikokotana wakienda wakienda.
Anaokota yenye anataka.
Wanaingia huko ndani. Alafu anasema yeye ni mtumishi wa Mungu. Saa ngapi? Nani alisema?
Surely. Uliambiwa ama uliona?
Bwana Bailiff ni ngumu. Unajua we don't have a lie detective or my
Na wakitoka kwa ofisi bado wanarudi wakianguka anguka ama wako sawa.
Na hiyo maombi yenye wanaendanga weekday si maombi, wanaendanga wako na duty, huyu anaenda leo na mwingine leo.
test here.
Vitu yenye wanafanyanga huko ni vitu mbaya mbaya.
Na wewe una hakika kama you are just
Ushaimpata?
Nilichunguza siku ingine nikampata, alikataa. Alisema hapana, hapa ni watu wananiwekelea. Wanakaa na mtu kwa ofisi masaa 3, watu wawili.
pengine hukumpata vile inafaa kupatikana. Yours is suspicion. It's something you built in your mind.
Hapana, lisebwaro lipo kama sivyo siracha.
Huh?
Ni nini?
Huh?
Oh, Kiswahili iko. Ni Kizungu ndio shida.
Kizungu.
Okay.
Oh, yeye ameongea Kizungu? We.
Eh? Anakuambia lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Na hiyo ni Kizungu ama Kiswahili, Honorable Judge?
Ndio nakwambia Kiswahili ipo.
Oh, yeah.
Kiswahili iko sawa. Ah, Grace.
So it's all hearsay.
Hmm?
It's all hearsay.
No, she looks like she got something against you. Wow. So how many years have you people been married? Take your time. Calculate. Mpe simu hesabu.
About 5 years.
5 years. And how long has the ministry been running?
3.
It can be 3 because you started. Oh, okay, got it. So you got, when I say ministry, I'm not talking about the church itself.
As in,
I'm talking since what time you got yourself into like preaching.
it's been a while. Because when we met,
Or was it before you got married or after you got married?
before. Because when we met,
I thought she said that alianza kuuza mitumba na ukaenda kuhubiri kwa matatu.
Yes, but by then I was still doing my mentorship from Good Living Hope, the mother church.
And at what point did you identify preaching and ministry as a way of making a living?
Around the same, not necessarily making a living at the time.
Well, you're the one who said everything I'm saying is not what I thought, or it's you.
No, eventually when we took it now seriously, that's when now we started thinking it could actually bring something on the table.
I thought you started it all seriously and you attempted the matatu and the freelance all over the streets.
That was just trying to stay alive and survive.
Oh,
But eventually when I got the ropes together and knew how to start doing things correctly, that's when we branched off.
okay.